Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Nashukuru sana kwa saa mwingine tena niwe radhi kidogo leo nikifika hapa lazima niongee kidogo kiheshima. Siwezi kubwatuka kisanii, haiwezekani. Kama mkurugenzi, kuna wafanyakazi wenzangu humu ndani, kuna viongozi tumewalika. Sasa siwezi kuja kiyoyo kisanii sana, lazima kidogo ni control temper. Nimekuja raundi ya pili. Kama mlivyoona documentary, tumeona namna gani Wasafi Festival imetoka mpaka imefika, na tuahidi mikoa ambayo tunaenda kwamba tumejipanga. Mwaka jana tulifanya mambo makubwa ya kuipa heshima nchi, basi mwaka huu nilikupa na wasanii niwahakikishie kwamba wasanii wote wana uchungu na hasira kwelikweli ya kuhakikisha kwamba kwenye kila mkoa wanaupa heshima kwelikweli. Ruangwa tunaanza tarehe 14 mwezi huu wa 9, na niwahakikishie kwamba tumejipanga kwelikweli na mtegemeo tofauti. Mwaka jana tulifanya ulikuwa uchafu, sidhani kama tulifanya show kubwa mwaka jana. Yale mambo yaliyofanyika mwaka jana ulikuwa ni utoto. Kama unadhani mwaka jana kulikuwa kuna show, mwaka huu ndo kuna show. Na show ya kwanza inaanza Ruangwa tarehe 14 mwezi wa 9, na mgeni rasmi anakuwepo waziri wetu mkuu Dr. Kassim Majaliwa. Na kipekee ni washukuru wadau na makampuni mbalimbali ambao wameshirikiana na sisi, kwa kuanza na serikali, tumeshirikiana na taasisi, makampuni na watu tofauti tofauti kwenye kutuwezesha. Serikali tuwashukuru sana, chama tukushukuru sana, tuwashukuru ndugu zetu wa Serengeti. Nikiwa kama balozi nasikia faraja napokuwa kila napoenda, familia yangu iko na mimi, tutakuwa tuna Serengeti kwenye kila mkoa tunaoenda. Kazi ni kwenu tu, lakini tutaenjoy, tutacheza muziki, kunywa tutakunywa, lazima kunywa kwa kiwango. Tunashukuru sana Wasafi Bet kwa kuhakikisha kwamba kwenye kila mkoa tunaoenda watu wataendelea kubashiri na kushinda mamilioni kama mwaka jana. Mwaka jana kila mkoa watu walikuwa wanashinda kiasi cha fedha, mwaka huu tutakiongeza zaidi. Ukiacha ushindaji wa kawaida katika Wasafi Bet, kwenye kila mkoa mwaka huu tutakuwa tunatoa ushindi wa mkoa husika na tutaweka ushindi mzuri kweli kweli. Lakini mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya. Mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya, na pengine niwaambie tu, sije kusema hii nasemaga kwa watu wangu wa chini. Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana zangu natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndio ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, niko katika shule fulani niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kwa tajiri namba 1 duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini niwathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea muunge mkono katika hii product. Itakuwa ni miongoni mwa wadhamini.
Lakini pia mwaka huu nitatambulisha pia biashara yangu nyingine, itakuwa kubwa kidogo hii. Inashtusha kidogo ikitajwa, lakini nitaomba msishtuke, nitaomba mniunge mkono kijana mwenzenu kutoka mtaani, napambana ili kutimiza ndoto yangu. Nashukuru sana ndugu zangu wa Precision Air, wamekuwa na sisi miaka yote katika Wasafi Festival na mwaka huu tuko nao tena. Lakini katika kila mkoa tutakuwa tunaenda, tutahakikisha kwamba swala la njaa sio shida zetu. Na kwenye upande huo tumemkabidhi dada yetu Shilole Shishi Food tutakuwa kwenye kila mkoa. Na kipekee dadangu Shilole, njoo dadangu Shilole. Samahani na kuomba.
Mambo ya hela nayapenda na sisi nakupenda ujue wewe.
Shilole
Mambo ya pesa mimi na wewe tena.
Shilole ni miongoni mwa wanawake na waheshimu sana, kwa sababu miaka yote yeye amekuwa akipambana kwenye kutafuta riziki. Shilole ni mfano wa kuonesha dada zetu kwamba kila kitu kinawezekana, hata uwe jinsia gani. Shilole ukimzungumzia sasa hivi unamzungumzia anapokuwa na mtu kwenye mahusiano, yani yule mtu anamchuna yeye, sio yeye anachuna tena, yani yule mtu anamchuna Shilole. Baba Levo licha fedha zake zote amekuja hapa akitoka okote tena kwa Shilole.
Hajalizika mpaka leo.
Lakini sio kazi nyepesi, especially kwa mwanamke, na lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport sana. Wote sisi hapa tunajua ugumu wa dada zetu wanapitia kwenye kutafuta. Lakini dadangu Shilole, mimi nakuheshimu sana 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 sana, unaendelea kuonesha kwamba kila kitu kinawezekana, na siku zote nakwambia kwenye support yoyote nipo. Ukinitafuta ukinikosa, mfuate jamaa yule assistant wangu, yule ndio PA wangu jamani. Ukinikosa yeye yes, na mimi nakuheshimu sana na tunakutegemea Wasafi Festival. Nataka tukienda kila mikoa, sio msanii eti kachelewa kutoka au kufika ajala. Tutakuwa tutule tujimwemwe, tule tujigaragaze.
Hebu pigeni basi, pigeni hata makofi. Unajua sio swala dogo. Unajua tajiri anaposema jambo, alafu ukiangalia Nasibu Abduli Diamond ambaye ndo icon yetu wa Tanzania, anapokuambia namkubali mtu fulani, ina maana hajapepesa macho na hatujatoka hapa, tumetoka way back, hustling tumezipita pamoja. Kwa hiyo ningependa kuona kelele nyingi sana, kwa sababu ukweli ni kwamba mapito yangu na mapambano yangu wananchi mnayajua, uongo kweli? Tunapambana. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Nasibu, tulia, tulia. Oya brother, ushakuja kunitafuta, tulia. Nishakutunza sana mbwa wewe, ushakula hela zangu mpaka dakika hii unakula. Niwe mkweli, nimshukuru sana Nasibu. Tumetoka mbali kwa kweli. Maisha ni safari ndefu. Usimkatie mtu tamaa. Mimi na Diamond tulipotoka ni mbali sana. Wengine hawa ndio kama alivyosema mwanzo, majenzi hawaelewi. Tutaanza kuwapostia na TBT ili wao wanaelewa. Diamond ni mfano mzuri sana kwa wasanii wakubwa kwenye nchi yetu. Namba moja Diamond. Mimi hapa ndo nasema, na huo ndio ukweli. Nani anataka kubisha? Diamond ameweza kuibadilisha silver kuwa dhahabu. Na ni ukweli, ndio Diamond, mimi namuita Diamond, Diamond Platnumz. Ukisema platinum lazima useme platinum. Umeona ni mabeng platinum. Una bang like this. Unaelewa? Platinum. Yes. Huyu brother Mungu ambariki na hajawahi kuniacha, mashallah. Mwenyezi Mungu akutunze na kuombea tu uhai. Mimi nakuombea tu uhai na afya, kwa sababu licha ya mimi unasaidia a lot of people. Vijana wengi wana survive kwa sababu yako. Wengi unaona wako hapa Kwa sababu yako baba, tunakuombea uhai, tunakuombea afya, endelea kutusaidia. Mimi hapa Shishi Baby, nadhani unajua nilipoanzia. Mahusiano yangu yote na Diamond unayajua. Ups and down zote unazijua. Si unanielewa? Na nikipata mchumba mpya nakuja kwako. Unasemaje? Hapa vipi? Ah, unaniambia tutafanyaje dada? Ulipo tupo. Na kweli uongo baba? Hamna namna kwa sababu mwenye dada akosi shemeji. Diamond, Mungu akubariki, na naamini kwamba tunapoenda kwenye Wasafi Festival, kwa sababu sisi inaanza mimi nilikuwepo. Na mpaka dakika hii nataka tu nikwambie, mimi nafanya show kuliko Zuchu. Yaani sasa hivi nataka nikomeshe.
Wewe ni dada yake, kwa namna moja nyingine una haki ya kumzidi kwenye kufanya hivyo. Una haki, ulitangulia kabla yake. Kama kiongozi lazima ufanye hivyo, na mimi silipingi hilo. Lakini ukiacha tu burudani, lakini kwa sababu dada yetu anafanya huduma nyingine na sisi tunaiunga mkono ya huduma. Lakini nataka nikusifu, labda sikukiweka vizuri hichi watu wakielewe kwamba dada yangu Shilole, na nadhani watu watakubaliana na mimi hapa, unapomtaja Shilole, unapozungumza mafanikio yake, hauzungumzii kama mdangaji, unazungumza kama mwanamke aliyepambana kwa jasho lake kutafuta kiasi cha fedha alichokuwa nacho. Uongo au kweli? Yaani haumtaji eti kama eti anadangia watu, sio, hapana. Anapambana, na mimi nakuheshimu sana dada. Naendelea kuinspire kwa sababu sisi wengine tuna watoto, tuna dada, tunataka pia wakue katika mwenendo huo, na inshallah Mwenyezi Mungu akubariki, akuwekee wepesi kwenye kila hasa zako. Asante sana dada. Shukuru sana. Tukutane Wasafi Festival. Naam.
Wasafi Festival nipo. Jamani, jamani, Neli, ole wenu jina langu lisiwepo. Nasibu ameshasema tukutane Wasafi Festival, niko mikoa yote. Kama tulivyoanza ndivyo tutakapomaliza. Niko kwenye chakula, nipo stejini. Atueni nakwambiaje Diamond, nakupenda sana.
Nashukuru basi. Backstage sasa hivi watu wazima wale. Sijui ratiba inasema nisemaje sasa hivi Tambwe tafadhali. Kwa bahati nzuri au mbaya, Wasafi Festival ina misemo miwili na wanataka waendeshe mjadala kwenye radio na TV, watu wachague msemo mmoja. Ndio maana mpaka sasa hatujatambulisha msemo, lakini kipekee.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.